Soma Genesis, Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9. Mwanzo 6 mstari wa 9. Ndio huo mstari, okay. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Mambo mengi kuhusu Nuhu naamini ya kwamba tumeweza kuyasoma. Mchana wa leo nimechagua huu mstari ili kwamba tuangalie mambo machache ambayo Roho wa Mungu atatusaidia kuweza kujifunza hapa. Ukiangalia katika mstari huo, Nuhu aliishi wakati ambao ulifanana tu na wakati kama huu, ambapo kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wamechoka na mambo ya kumwamini Mungu na mambo ya kumfuata Mungu. Walikuwa disappointed, walikuwa wamesikia tu kukatishwa tamaa. Kama leo hii wapendwa, ukitembea huku nje, very many people are discouraged. Mambo hata ya kufuata Mungu imekuwa ni kama ni mambo yasiyokuwa na umuhimu sana. Pressures of life, mambo ya msukumo wa maisha na mambo mengi ambayo imekumba watu, imewafanya watu wanaishi maisha ambayo ni ya kukata tamaa. Kwa hivyo ninaona wakati wa Nuhu ulikuwa ni kama wakati huu wetu. Unakumbuka Biblia inasema ya kwamba Nuhu alitumwa na Mungu aende awaambie watu kwamba Mungu alikuwa anapanga kuharibu dunia. Mungu alikuwa amepanga kuadhibu wanadamu kwa sababu ya dhambi zao. Ukisoma maandiko yanasema nini? Watu hawakujali. Watu walikuwa wamechoka na maisha mpaka hata mambo ya Nuhu yalikuwa ni ya kuwakwaza, yalikuwa ya kuwasumbua, walikuwa hawaoni umuhimu wowote. Na ikafika mahali ambapo Nuhu alipokuwa akizungumza maneno yake Nuhu ilikuwa inawakera watu. Kama leo hii wapendwa, ukienda hata siku hizi open air meeting siku hizi mingi hakuna, kwa sababu ukisimama na kuanza kusema Yesu anawapenda, Yesu anawajali, watu wanakuona kama unawadharau, ni kama unawachukiza kwa sababu ya hali ya maisha. Lakini nashukuru kwa sababu hata kama watu wengine walikuwa wamekata tamaa, hata kama kuna watu wengine walikuwa wamepuuza mambo ya Mungu, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Nuhu. Biblia inasema alipata kibali mbele za Bwana, akaonekana mwenye haki, akaonekana mkamilifu. Hata wakati watu wengine wote wameona ni vigumu, mambo yameenda vibaya, kuna mtu mmoja alipatikana mwenye haki. Kwa mchana wa leo nazungumzia kuhusu kupatikana kuwa mwenye haki katika ulimwengu ambao hauna haki. Haki, mwenye haki anaweza patikana katika dunia hata kama dunia haina haki. Maandiko inatuambia vizuri ya kwamba wanadamu wa kawaida wamepungukiwa, wana udhaifu. Warumi sura ya 3, Paulo anazungumzia mambo haya. Ukisoma Warumi sura ya 3 mstari ule wa 22, Warumi 3 mstari wa 22, kama tunaweza pata huo mstari, Warumi 3 mstari wa 22. Wanahabari wetu vidole bado vigumu, nahitaji muendelee mpake mafuta ili viweze Teleza teleza mara moja. Okay. Warumi sura ya 3 mstari wa 22, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Mstari ule unaofuata. Yeah. Okay. Ili tuweze kuwa na flow, acha tuendelee kusoma hii. Sura ile ya 3 mstari wa 22 inasema hivi, ili tuende haraka haraka. Ni haki ya Mungu iliyo kwa ajili ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mstari ule wa 24 unasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili anyoshe haki yake. Tunaweza endelea na kuendelea. Kile ambacho nataka uangalie ni kwamba maandiko inasema wazi ya kwamba wanadamu wote wamepungukiwa na utukufu au wamepungukiwa na haki. Wanadamu wote wamehesabiwa kuwa wenye hatia, hakuna mwenye haki hata mmoja. Kwa nini? Ni kwa sababu wapendwa, dhambi ilipoingia katika ulimwengu mara ya kwanza, dhambi ilipoanza kutawala ulimwengu, wanadamu walipoteza haki, walipoteza haki mbele za Mungu. Kwa hivyo mwanadamu wa kawaida hana haki mbele za Mungu. Wanadamu wanatawaliwa na uovu. Mioyo ya wanadamu imejawa na uovu na hakuna mwenye haki. So chochote ambacho mwanadamu atajaribu kufanya, njia yoyote ambayo mwanadamu atajaribu kuichukua, itakuwa inaendelea kumfanya kuwa mtu asiye haki mbele za Bwana. Na Paulo amezungumzia mambo haya akasema ya kwamba hakuna haki itapatikana kwa matendo au kwa sheria. Kwa hivyo ni ukweli kabisa, wanadamu hawawezi kuwa wenye haki, lakini neno la Mungu linasema Mungu anatafuta wenye haki. Ukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 23, Yohana sura ya 4 mstari wa 23 inamaanisha kwamba Mungu anataka wanadamu wawe wenye haki, na wanadamu hawana haki yoyote. Kwa hivyo hata watu wakiform vikundi vya aina gani, watengeneze vikundi vya aina gani, wanatafuta haki. Haki haipatikani kwa wanadamu, na wanadamu hakuna mwenye haki. Hata wakati wa Nuhu watu walionekana hawana haki. Ukiangalia hata leo, Mungu anapoangalia ulimwengu anaona hakuna wenye haki, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wanastahili kuadhibiwa kwa sababu hawana haki yoyote. Na nimekuambia kwa nini watu hawana haki, ni kwa sababu dhambi inatawala kwenye ulimwengu. Na yeyote anayeishi kwenye nguvu za dhambi, hakuna siku ambayo ataishi akiwa mwenye haki. Hata kama tutafanya matendo mazuri, hata kama tutachukua muda tukaweza kujipanga na kuweza kuweka orodha ya mambo mazuri, hakuna mwenye haki hata mmoja. Lakini maandiko yanasema kama vile tumesoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3, watu wanahesabiwa haki bure. Ili mtu awe mwenye haki, mtu anahesabiwa haki bure.
Na haki hii inatoka wapi? Kwa Kristo ambaye ni mwenye haki. Wale ambao wanaompokea Kristo, katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 inasema ya kwamba wale wanaompokea Yesu Kristo wanahesabiwa haki bure, wanaokolewa kwa neema, kwa huruma za Mungu. So haki haipatikani kwa sababu wewe ni mtu mzuri, haipatikani kwa sababu wewe unatenda mema, haipatikani kwa sababu wewe ni mtu wa bidii. Haki inapatikana kama kipawa ambacho Mungu anawapa watu bure kwa kumwamini Yesu. Yesu ndiye mwenye haki na anawagawia watu haki yake bure wanapojiunga pamoja naye. So maandiko yanasema ya kwamba wakati watu wengine walipoangaliwa hawakupatikana wenye haki, lakini Mungu alipoangalia akapata mwenye haki mmoja ambaye anaitwa Nuhu. Je, Nuhu alikuwaje mwenye haki na haki ilikuwa haipo? Nuhu alifanya nini ili kwamba awe mwenye haki? Biblia haisemi ya kwamba Nuhu alikuwa mwenye haki kwa sababu alikuwa tajiri. Biblia haisemi ya kwamba Nuhu alikuwa mwenye haki kwa sababu alikuwa wa kabila fulani. Biblia haisemi Nuhu alikuwa mwenye haki kwa sababu alikuwa na kisomo cha aina fulani. Biblia inasema ya kwamba Nuhu alipatikana kuwa mwenye haki kwa sababu alitembea na Mungu. Alikuwa connected na Mungu mwenye kupeana haki. Katika kitabu cha Mwanzo pia sura ya 5 mstari wa 24, analeta samaki, analipwa kidogo, tena anarudi huko, hakuna kitu. Kwa hivyo Petro alikuwa ni mzee mmoja tu ambaye anafanya biashara ya samaki. Unajua kuna biashara ya samaki ya wewe kuuza samaki na kuna biashara ya wewe kuvua samaki. Wavuaji wa samaki hawananga pesa. So Petro alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wavua samaki, mtu ambaye alipopular. Lakini Biblia inasema ya kwamba leo Petro ni mmoja wa wazee 24 katika ufalme wa mbinguni ambaye hata sisi tunategemea maombi yake. Haleluya. Kwa nini? Ni kwa sababu Biblia inasema huyu mtu alikubali kuachilia maisha yake na kuyapeana kwa Yesu. Yesu akamfanya kuwa chombo. Biblia inasema Yesu akasema huyu ni mtumishi wangu. Kwa hivyo akamhesabu haki bure. Ile vituko vingine ambavyo Petro alifanya hata wengine hatujafanya. Wewe hujakata mtu sikio, lakini Petro alikata. Maandiko yanasema Petro leo anaheshimika si kwa sababu alikuwa mtu mzuri. Leo anakubalika kuwa mtu ambaye ni mtume mkubwa si kwa sababu alikuwa mtu mzuri. Unakumbuka hata alikataa Yesu mara ngapi? 3. Unakumbuka hata wakati Yesu anapofufuka alimkuta Petro akiwa wapi? Amerudi kuenda kuvua samaki na amesahau mambo ya kuhubiri. Wakati Yesu anamwambia Petro, tunza kanisa langu, tunza kondoo yangu, alimpata wapi? Huko kwenye bahari akiwa amerudi tena kuvua samaki. Mtu wa kawaida. Lakini Biblia inasema ya kwamba leo Petro ni mwenye haki, si kwa sababu ya wema wake, lakini kwa sababu ya kuchagua kutembea na Yesu. Haleluya. Wapendwa, na kuomba mchana wa leo, ulimwengu hauna haki yoyote. Hata kama utatembea na matawi kwa barabara ukisema haki yetu, haki yetu, hakuna haki katika dunia hii wapendwa. Wanadamu wenyewe si wenye haki. Sasa watakupea wewe haki? Wanadamu ambao wasio haki watatoa wapi haki wakupe? Hakuna haki. Si hata haki inakosekana hata kwa ndoa. Hata mama anaanza kusema it is my right, it is my right. Oh, nataka haki yangu hapa, nataka my space ndani ya ndoa. Sasa ni wapi? Wale walio nje ya ndoa wanafikiria kuna haki huko ndani. Kumbe huko ndani pia kuna watu wanalalamika, wanatafuta space. Hakuna kona ambayo utaenda ukuta ati watu ni wenye haki. Kwa hivyo kile ambacho nataka uangalie kwenye mistari hii, mistari hii inasema ya kwamba ati watu waliweza kumuona Nuhu Na wakamwona ni mzee wa kawaida aliyeishi karibu na wao. Maneno aliyowaambia wakayapuuza kwa sababu ni mambo ya mtu wa kawaida. Lakini maneno ambayo Nuhu alikuwa akiwaambia yalikuwa ni maneno ya Jehova, maneno ya Mungu. Wapendwa, maneno ya Mungu yanaweza kuonekana tu ni kama maneno ya kawaida kwa sababu yanasemwa na wanadamu. Lakini kama utaamini kile Mungu anachosema, kina maneno hayo yanaweza kukuletea utofauti mkubwa katika maisha yako. Nuhu akachagua kwamba atasikiza na kufuata neno la Mungu katika maisha yake, akahesabiwa kuwa mwenye haki. Haleluya! Na Biblia inasema wakati Bwana alimuona kuwa mwenye haki, Bwana alimpigania. Wapendwa, hata leo hii ukipata kibali mbele za Bwana, uonekane uhesabiwe haki na Bwana, Bwana atakupigania hata wakati ambapo mambo yamekuwa magumu. Nuhu watu walimdharau, watu walimtusi, watu walimfukuza kila mahali, lakini Bwana akamsaidia yeye kuchagua kusimama upande wa Bwana. Mambo hata ijapo yalikuwa magumu, vitu havikuwa vikienda, pengine hata angetaka kwenda kuomba kitu, watu hawangemkubali, walimtenga kwa sababu ya msimamo wake, lakini aliamua kusimama na Bwana. Na wapendwa, ukisimama na Bwana, Bwana hawezi kudisappoint wewe. Haleluya! Hata leo hii wapendwa, unapochagua kutembea na Mungu hautaachwa uaibike. Maandiko imesema wenye haki wa Mungu hawataaibika. Wapendwa, simama uwe mwenye haki ili Bwana akupiganie. Usifuate watu kwa sababu watu ni wengi. Usifuate watu kwa sababu inaonekana wamependa kitu wote. Wewe chagua kufuata Mungu na utapata haki. Haleluya. Utakuwa mwenye haki. Hii inanifundisha kwamba hata kama hakuna haki katika dunia, lakini haki inapatikana kwa Bwana watu wanapochagua kuenenda na Bwana. Bwana ndiye mwenye haki na huwapa watu haki wanaomfuata yeye. Ninajifunza jambo lingine ni kwamba kupata haki ni jambo la hiari, si jambo la kulazimishiwa, ni jambo la hiari. You must make a choice. You must choose to walk in that direction of righteousness. Lazima uamue wewe mwenyewe useme ya kwamba mimi nimechagua, nitaenda. Na ndio sababu Yesu alipokuwa hapa duniani alikuja akiwahubiria Waisraeli, akiwaambia kwamba nimekuja na ninawaita, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni, nimekuja kuwa mwokozi. So kuweza kutembea na Mungu ni jambo la hiari. Unaweza kuchagua hata leo utembee na Mungu, usikize sauti ya Mungu na ufuate, au uamue hautaki, na hakuna mtu atakulazimisha. Hilo ndilo jambo Mungu amefanya la ajabu, ya kwamba halazimishi mtu yeyote. Mambo ya kutembea katika haki ni ya hiari na ni chaguo la mtu binafsi. Kwa hivyo ukisoma hata maandiko inasema Mungu ameweka njia mbili. Moja ya kwenda kwenye haki mahali ambapo Mungu anaenda, na njia nyingine ni kukataa kwenda huko. Najua mtu anasemanga mimi sijachagua kwenda kwa shetani, lakini nikwambie, unapokataa kwenda kwa Mungu, hii mahali umesimama hapo ndio kwa shetani. Kwa hivyo hakuna sasa mahali pengine kwa kusema ati sijachagua. Hauna njia nyingine. Ukikama uendi mbinguni, mtu mmoja akasema kama uendi mbinguni, hata hatutaki kugesi unaenda wapi, kwa sababu automatically unaenda huko kwingine. So Mungu atusaidie tufanye uamuzi wa kufuata njia ya haki ambayo ndiyo njia ya Mungu, naye Mungu atatupa haki yake, na akitupa haki yake tutakubalika. Eti Nuhu akaamua kutembea kwa haki na akawa mwaminifu kwa hiyo njia. Nimekuambia pia Enoka akachagua naye pia kutembea kwa hiyo njia ya haki, na Biblia inasema naye alitembea mpaka leo Biblia inasema alipotembea, walitembea wakaenda na Mungu akamtwaa wakitembea, mpaka leo bado wanatembea. Mungu atusaidie wapendwa kufanya uamuzi, kwa sababu usipofanya uamuzi unaweza kupoteza hiyo nafasi ambayo Mungu anapeana. Unaweza poteza hicho kipawa. Ili uwe, wapendwa, unaweza kuwa mwenye haki, you must commit yourself to the will of God and not your own will. Lazima ufike mahali ambapo unasema si vile mimi ninavyotaka, lakini vile Kristo anavyotaka. Si vile mimi ninavyopenda, lakini vile Kristo anavyopenda. Ili kutembea katika haki, you disown yourself. Yesu akawaambia watu, ili unifuate lazima ujikane, lazima uache kufuata amri za moyo wako. Hautaenda na kujisikia, unaenda kwa sababu Kristo amesema. Hautaenda kwa maoni yako, unaenda kwa sababu ya kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Naomba Bwana atusaidie kufanya uamuzi ili tupate kibali, tupate kuwa wenye haki. Bwana atuone wenye haki. Katika kitabu kile cha inaitwa Proverbs, Mithali. Mithali tunaambiwa moja kwa moja, wapendwa, katika kitabu cha Mithali ya kwamba sisi hatutakiwi kuegemea mawazo yetu, kuegemea hali yetu, lakini tunahitaji kutegemea Mungu. Mithali sura ya 3 ukisoma mstari wa 6 hadi 9 utaelewa kile ambacho huyu mtu wa Mungu anavyosema. Do not lean on your own understanding if you are to be righteous. Kama utakuwa mwenye haki, usikae ukiegemea mawazo yako. Mawazo yetu tumesema hapo mwanzoni ya kwamba na akili zetu hatuwezi kumpendeza Mungu, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sisi ni wenye dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti, tunajua hivyo. Hakuna mwenye haki hata mmoja mbele za Bwana. Tunafanywa haki. Soma maneno hayo vizuri utakapopata nafasi katika kitabu hicho cha Romans ama Warumi 3, ukianzia ule mstari wa 20 na 20 hadi 24, hapo utaona kile ambacho tunazungumzia hapa. Ninaweza kukupa mistari mingi, lakini nataka tu nikuhimize ya kwamba kutembea na Bwana na kupatikana mwenye haki mbele za Bwana. Hata siku tutakapomaliza safari yetu hapa duniani tukipatikana tukiwa wenye haki, kwa sababu ni wenye haki watarithi uzima wa milele. Wenye haki. Tunafanywaje haki? Nimesema tunapewa haki, na ni lazima uwe umejitolea. Jambo lingine ni kwamba lazima ukubali to trust in the Lord, kumtumaini Bwana, kuweka tumaini lako lote katika Bwana. Kama utakuwa mwenye haki, lazima ukubali kuweka matumaini yako yote katika Bwana. Yale unayotumainia, yale ambayo yako mbele zako, yale ambayo unayotazamia, lazima uyaweke katika Bwana, kwa sababu ni wale wanaomtumainia Bwana ndio watakaopata haki. Hiyo Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 inasema vizuri kabisa ya kwamba usitegemee kwa mawazo yako mwenyewe, lakini mtumaini Bwana ili upatikane kuwa mwenye haki. Wapendwa, si jambo rahisi, si jambo la kufanyia kazi. Maandiko yanasema hautaokoka kwa sababu una bidii sana. Hautaokoka kwa sababu wewe unafanya kazi nyingi sana katika kanisa.
Hautapata kibali na kukubalika mbele za Mungu kwa sababu wewe huwa unaomba sana. Uhusiano wako na Kristo ndio kitu cha muhimu pale. How connected are you to Christ? Wewe umejitolea vipi kwa Yesu? Wewe unamtumaini Yesu kiwango gani? Umemwachia Yesu maisha yako namna gani? Unamwegemea yeye namna gani? Lakini wapendwa, tukifikiri ni kwa sababu ya bidii yetu, kwa sababu ya kile tunachofanya, kwa sababu ya uwezo wetu, tutakuwa tumejitanganya. Ili mtu aweze kuwa mwenye kumtumaini Bwana na mwenye kutembea akiwa na uhakika, lazima akuze imani yake, kwa sababu hii safari ni ya imani. Hii safari lazima roho yako iwe na ushujaa mwingi na nguvu nyingi. Na wapendwa, hautakuwa na nguvu kama wewe. Mwandishi wa kitabu anatuambia hivi ya kwamba, mwandishi wa Biblia anasema ya kwamba ati usiwe kama mtoto mdogo ambaye hana nguvu kwa sababu hali chakula. Petero anasema hivi kwamba lazima tule chakula kigumu ili kwamba kitupe afya na nguvu katika misuli yetu ya kiroho. So tunaweza kuwa wenye haki mbele za Bwana kwa kuwa tumeungana na Kristo. Na kuungana na Kristo kunajumuisha mambo mengi. Ili uwe umeshikamana na Kristo kunajumuisha mambo mengi. Maombi. Maombi ni kujikana na kutafuta mapenzi ya Mungu, kusoma neno la Mungu na kulitii. Sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo ya kwamba kusikia neno la Mungu ni mzuri, kusikiza neno la Mungu ni mzuri, lakini hiyo peke yake haitoshi. Unahitaji kuwa mtendaji wa neno unalolisikia. Lazima uweke bidii mpaka uliweke neno kwenye matendo. Ndio inaitwa imani. Petero akasema imani ambayo ni kusikia neno la Mungu bila kuliweka kwenye matendo ni kama imani hiyo imekufa. So ili upate haki mbele za Mungu, itabidi na wewe pia ufanye sehemu yako, mimi nifanye sehemu yangu. Na sehemu yangu ni kuhakikisha ya kwamba nakuza imani yangu kwa njia ya maombi, kwa njia ya kujitolea, kwa njia ya sacrifice. Lakini angalia pia Wakristo siku hizi tunaishi, tunataka tu mambo rahisi rahisi, hatutaki vitu vya kujitolea. Unaambiwa tu uende hapo Tongareni na utakuwa umeingia mbinguni, na unaanza kutembea kwenda Tongareni sababu Yesu yuko hapo. Unataka tu vitu rahisi. Unaambiwa unajua umerogwa, kwa hivyo hautaenda mbinguni, lipa pesa kidogo tuvunje hiyo laana na wewe uende mbinguni. Unakuta wewe kwa sababu unataka vitu vya rahisi rahisi, hautaki kujitolea, hautaki kulipa gharama, unaanza kutekwa nyara na watu wengine ambao wamejifanya kwamba wao wanaingianga kwa ofisi ya Yesu na wanafanyaga kazi kwa ofisi ya Yesu. Kwa hivyo wanaweza enda wa grab, wachukue baraka na wakuletee. Mtu anasema unajua mimi nafanyaga kwa Yesu mwenyewe, kwa hivyo ukinipa pesa kidogo ninakutolea mzigo. Unakaa kama mtu anafanya kazi kwa Muhindi, anasema ya kwamba unipe kitu kidogo nikubebee mzigo kwa simu. Kwa hivyo ndio huwa tunafanya hivyo. Unataka kuonga mtu ili akuletee maombi upate kitu. Lakini wenye haki wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba hawa watu wenye wanaopata haki ya Mungu wanajifunza kutrust in God, wanamtumaini Mungu, wanajikana wenyewe, wanajinyima mambo kwa ajili ya Yesu na wanajipeana kwa Yesu, wanang'ang'ana kutii neno la Mungu. Unajua utii katika maisha ya Ni ngumu sana. Mtu anaweza kukuambia ufanye kitu ambacho ndio unaweza kufanya, lakini kwa sababu hutaki kuonekana umekubali mtu kukuambia, unakataa. Si ati kwa sababu huwezi, lakini kwa sababu unauliza huyu ni nani anayeniambia? Wakristo, wakati umefika ya kwamba Kristo anapoangalia apate watu ambao anaweza kuwaita ni watu wake. John chapter 4 verse 23 inasema ya kwamba Mungu anatafuta watu ambao wanaweza kunyenyekea mpaka wakampa ibada. Anatafuta watu hao ili awafanye kuwa wenye haki. Kwa hivyo mimi nakuuliza, wewe ni mmoja wa wale ambao Kristo ametafuta? Je, wewe ni mmoja ambao Kristo anaweza kupata? Naomba Mungu asaidie wakati Kristo anapotembea hapa Kakamega, wewe uwe miongoni mwa wale ambao wanapatikana kwamba wanastahili kufanywa wenye haki, kwa sababu wamevunjika, wamejitolea, wamejinyima, they have sacrificed ili kwamba wakaweze kumkubali Kristo. Wapendwa, kumkubali Kristo is not a laughing matter. It's actually abandoning yourself, abandoning your desires, kutupilia mbali mambo yako ya binafsi ili umfanye Kristo kuwa ndiye anakutawala. Leo hii wanadamu hawapendi kutawaliwa. Hata watoto wako utaona kwa nyumba hawapendi kutawaliwa. That is the nature of human beings. Hatutaki kuongozwa, hatutaki kutawaliwa. Ili wewe unyenyekee mpaka utawaliwe na Mungu, inahitaji neema ya Mungu. Haleluya. Na it is a great sacrifice. Ni kujitolea. Na ninaomba Mungu, Yesu anapotafuta kuwaona wenye haki, wewe uwe miongoni mwa wenye haki ambao Bwana atawapata. Kwa hiyo ninapomalizia nataka kusema ya kwamba Kristo amekuja ili atufanye haki ya Mungu, atufanye kuwa wenye haki. Lakini Kristo hatatulazimisha. Ndio sababu wapendwa, injili itahubiriwa, lakini hakuna mtu atalazimishwa kuipokea injili. Kristo atahubiriwa, lakini hakuna mtu atalazimishwa kumpokea Kristo. Tunampokea Kristo kwa hiari, tunapokea neno la uzima kwa hiari, na tunawekwa haki kwa sisi wenyewe kukubali,
Anapata atakuchapa.
kuungama, kuacha, kuweka mbali. Kurepent ni kutupilia mbali, kugeuka, kuyaacha yale ambayo ulikuwa unayashikilia na unayapokea mapya. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 nasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo maisha yake ya kale yamefanya nini? Yamepita. Tazama yanakuwa mapya katika Kristo. Total surrender. Kile ambacho kitatufanya wenye haki mpaka wakati Mungu anapokuwa anataka kuangamiza dunia, kama vile alitaka kuangamiza wakati dunia wakati wa Nuhu, akapata mtu mmoja ambaye alikuwa mwenye haki. Alipata wapi haki wakati dunia yote haina haki? Alipata haki kwa kuwa alikuwa amejikana mwenyewe, amekana mambo yake na amekana hata maneno ya jamii yake na rafiki zake, na akawa amekubali kwamba atatembea na Mungu, atatembea kwa njia ya Mungu. Kutembea na Mungu ni kukubali kuongozwa na kuelekezwa na Mungu. Naomba watu wa Mungu, watu wa Kenya, kama hatutakubali kuongozwa na Mungu na tuanze kuongozwa na watu, tuanze kuongozwa na maneno ya watu, tunaenda kuangamia. Wakati umefika wa sisi kusema, Bwana, tunanyenyekea chini ya miguu yako, tuongoze. Bwana, tunataka utupeleke mahali ambapo wewe unaona panafaa, hatutaki kujipeleka. Wengi watu tumejaribu kujipeleka, tumekuwa na shida.
shamba ya mtu. Unaona hiyo maneno? Watu wamejipeleka wenyewe kwa shamba ya mtu. Unajua kama sheria inaweza fuatwa, hiyo watu wako kwa shida. Pengine wahurumiwe tu kwa sababu ya mambo ya siasa. Lakini ile kitendo waliofanya kwa sababu ya tamaa ya kuongozwa na mwili, kuongozwa na mambo ya mwili. Nani alikwambia kuja basi nikuonyeshe huku kwetu wenye mashamba na ni maskini hawana kitu na wako na shamba kubwa? Usituambie hapa ya kwamba shamba ndio maisha. Mimi nimeona watu wenye eka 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 hata 100 na mtu anatembea na nguo ya viraka. So usidhani ya kwamba ati wewe kuwa na shamba ndio kitu ya maana. Si ukuje nikupe yangu. Uone kama utakuwa na maana kwa sababu uko na shamba. Utakaa tu mtu wa kawaida hivi. Kwanza ile shamba itakushinda kupanda saa hii. Halo. Unajua kuna watu wanafikiriaga nikipata shamba, unajua wewe wacha nikupee shamba uone. Saa hizi utakuta ya kwamba kuweka mbolea hapo ni maelfu na maelfu na wewe hauna kitu. Si utakaa tu hapo. Tegemea Mungu wapendwa. Mungu ndiye anatupa maisha. Mungu ndiye anafanya nini? Anapeana maisha. Na kama hata ni kutufanikisha, ni Bwana atatufanikisha. Na njia ya Mungu si moja. Kwa hiyo watu wasianze kukudanganya kwamba twende tuvamie mahali. Hata wenye wamevunja maduka ya watu wana hiyo vitu bado wanakula. Mtu unaenda kondoo ya 10,000 unaenda kuuza 1,000. Pumbavu wewe kabisa, kwa sababu hakuna kitu inakusaidia. Unapata aibu na laana za bure. Because what is 1,000? Watu tutafute haki ya Mungu ili Mungu afanye nini? Atusaidie. Mungu atusaidie. Na hakuna vile tunaweza kuokoka kwa kutumia njia zetu wenyewe. Hata saa hizi uchumi vile umekuwa mwingi, umekuwa juu sana wapendwa, kulia na kuomboleza na kulaumu watu, sijui nini, hakubadilishi chochote. Kile ambacho kitakusaidia kama mtu wa Mungu ni kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari na kusema, Bwana, mimi siwezi bila wewe, nionyeshe njia, nielekeze, nionyeshe pa kwenda. Bwana akikuonyesha njia, katika kitabu cha Revelation 3 inasema ya kwamba Bwana akifungua mlango hakuna mtu atafunga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo acha Bwana akufungulie mlango, acha Bwana akupiganie. Achana na hii vituko vya watu. Vituko vya watu ni kutaka kukutumia wewe ili mwisho wake wewe ufanye nini? Uaibike na upate shida mingi. Na tulionyana hapa vijana, nisikupateko kwa barabara na matawi kama wewe ni mshirika wa hii kanisa. Tutakuita hapa tukutandike viboko kwa sababu akili yako ni mbaya. Maisha yetu ni Kristo atabadilisha, si wanadamu. Haleluya. Amtegemeaye mwanadamu amefanya nini? Amelaaniwa. Watu wamtegemee Mungu. Kama unasikia uchumi umekuwa mgumu, kuja kanisani, piga magoti hapa, mwambie Mungu, nifungulie njia, niunganishe na maisha yaliyo bora. Bwana ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, lakini si kutumia mwili ili kuweza kupata haki. Haki ni Bwana anatuhesabia haki. Kwa hivyo mchana wa leo Bwana akusaidie unapotafakari haya ambayo tunayasema. Hakuna haki duniani, lakini haki inaweza kupatikana kwa Bwana wakati tunaponyenyekea chini ya mikono wa Bwana, wakati tunapoacha kutumia nguvu zetu na mawazo yetu na tunajinyenyekesha mbele za Bwana, tunakuwa watu wa maombi. Haleluya. Ukiangalia nchi hii utegemee mambo ya mwili, utajinyonga kesho asubuhi, kwa sababu hakuna matumaini yoyote. Ukiangalia hata wanasiasa vile wanajaribu kuongea, hakuna kitu unafikiria ati wanaenda kuleta. Ni Mungu atatusaidia, na Mungu akitusaidia lazima sisi tuwe connected kwake, lazima tuhitaji msaada wake na tutafute kuongozwa na yeye. Nuhu akapatikana mwenye haki. Naomba hata wewe upatikane mwenye haki mbele za Bwana. Haleluya. Wenye haki wanapotafutwa, wewe uwe mmoja wao.
Na naomba na mimi pia niweko mmoja kati ya wale wenye haki ambao Bwana atatafuta akikuja Kakamega ahesabu 1 2 3, mimi niwe mmoja wao. Haleluya! Na hii si jambo la kufanyia mzaha, ni jambo la kujitolea, kujikana, kujinyima na kuwa mbele za Bwana ukitii neno la Bwana na kulifuata. Nataka tuombe mchana wa leo, tumwambie Mungu atusaidie. Tunaishi nyakati ngumu sana. Tunaishi nyakati ambazo unaweza kupuuza maneno ya Mungu kwa sababu imekuwa ni kama common, ni kama kawaida. Mahubiri tumesikia kila wakati, imekuwa tu ni kama vitu vya kawaida, lakini ni wakati wa kumwambia Bwana tusaidie. Let us learn to submit ourselves into your hands. Righteousness comes from the hand of God. Mungu ndiye mwenye haki, lakini haki haitapatikana kwingine katika dunia hii. Mungu wetu atusaidie. Haleluya. Tafakari vile ambavyo wewe unavyohusiana na Mungu wako. Angalia wewe uko umbali gani na Mungu leo. Angalia mambo ya pressure ya hii dunia, mambo yanayokusukuma yamekupeleka karibu na Mungu au yanakupeleka mbali na Mungu. Je, ukiangalia kukua kwako kwa imani, unaendelea kukua ama imani inaendelea kuzorota? Tunahitaji Bwana atusaidie ili tuanze kukua from one glory to the other. Kila siku tuwe tunafanywa better, tuwe tunakuwa perfected every day. Na hiyo si jambo dogo, ni jambo la kujitolea, jambo la maombi, jambo la kusoma neno la Mungu, jambo la kukataa dhambi, kwa sababu dhambi ndiyo inatuondoa kwenye haki ya Bwana. Tunaposimama naye Bwana, Bwana anatufanya wenye haki, si kwa sababu sisi ni wema, lakini kwa sababu tunatembea katika haki ya Bwana, tunahesabiwa haki bure. Kwa hivyo muandame Yesu, muandame Yesu, mpende Yesu hata wakati huu mgumu wa maisha. Kuwa karibu na Yesu hata wakati huu uchumi unakuwa mbaya, hata wakati ulimwengu unaendelea kuharibika. Wenye haki wa Mungu wataishi, wataishi wakiwa wanaishi kwa imani ndani ya Bwana. Bwana tusaidie, tusaidie Bwana, tutenge na mambo ya dunia, tutenge na mambo ya ulimwengu, tutenge na ubinafsi wa dunia. Tupe roho ya kunyenyekea chini ya miguu yako, ili utuinue kwa wakati wako, utuhesabie haki, tutembee kama wenye haki. Kenya Bwana itakuwa na haki wakati watu watanyenyekea chini ya miguu yako, wakati watu watajua ya kwamba dhambi itaharibu hii dunia, dhambi itaharibu nchi, dhambi itaharibu mafanikio ambayo tumekuwa nayo. Dhambi ni ubinafsi, uchoyo na mambo ya kujitakia makuu. Lakini watu wanapoacha vitu vya ulimwengu huu na wanaingia katika kumcha Bwana na kumpenda Bwana na kunyenyekea chini ya mkono wa hodari wa Mungu, Bwana huwainua kwa wakati wake. Bwana huwapa haki yake, na haki ya Bwana ikikaa na watu wake, wanakuwa salama, wanakuwa washindi, kwa sababu wanashirikishwa ushindi wa Bwana. Haleluya. Bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana Mimi nataka kuwa mmoja wao, na wewe tamani kuwa mmoja wao. Acha dhambi, simama katika ukweli wa neno la Bwana, na haki ya Bwana itakuwa kama zawadi katika